Nini? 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 Nini?
Mzee bwana una changamoto ndani.
Ndio nisukumize hivi bega.
Hamna, sijakusukumiza, samahani mzee wangu.
Unataka uniue?
Ah, samahani mzee wangu.
Ah, kwa nini unanikimbiza? Kwa nini unanikimbiza mimi mwizi?
Hamna, lakini kwenye moyo ndipo pananiuma. Kuna vitu mimi
Sasa kama moyo wako unakuuma ndio unanishtua mimi, sasa moyo wangu stop nife. Ndio mbinu mpya ulioitumia hiyo uniue.
hapana, lakini kuna vitu mimi vinatokea huku sijavipenda.
Hivyo vitu vinavyotokea ndio vimekufanya utake kuniua mimi?
Hapana mzee wangu.
Sasa kwa nini unanishtua?
Mimi siwezi nikawa naweka maji ya kuoga, nakuta mtu kati ya ukoko, siku nyingine nakuta naweka maji ya kuoga mara mtu kaenda kuyaoga. Hivi ni nini kinatokea huko mzee wangu?
Ah, unaniuliza mimi ni ausigeli wako au mimi mkeo? Mpaka unaniuliza mimi upuuzi wa design hiyo. Mimi ausigeli wako?
Lakini wewe si ndo mwenye nyumba?
Mimi mkeo, mimi mkeo. Kwa mimi niko kwa ajili ya kuangalia watu ndoo zao za maji waweka ukoko. Ndoo zao za maji watu wameoga, mimi ndo niko kwa ajili hiyo. Sasa kumbe
Hapana, lakini kuna muda tu vitu vingine vinatokea sio vizuri mzee wangu.
kwa kama vinatokea sio vizuri, mimi nifanyeje? Mmeajiri mlinzi pale?
Hapana, sijaajiri.
Uwe na adabu dogo, uwe na adabu. Na hiyo biashara ya kunikuta barabarani unanikimbiza mimi, kuna siku nitaitwa mwizi. Ukome, sawa? Ukome, shenzo wa tabia wewe.
Sasa mzee wangu, hata kama ungekuwa ni wewe, mara unaacha viatu mlangoni, unakuta mtu
Siwezi kuwa mimi, we lofa, we lofa. Mtoto wa kiume uishi na wanaume wenzio vizuri, unategemea nini? We lofa. Na bado kuna siku nywele hizo utakuta kipara. Kuna siku nywele nini?
kwa ngoja, kwa hiyo unamaanisha mzee wewe ndio unafanya yote haya?
Ah, umeanza kunisingizia vitu.
Ah, so umesema yani niishi na wanaume wenzangu vizuri wakati
Ah, umeanza kunisingizia vitu. Ah, dogo, sikiliza. Sisi wanaume sasa, mimi nimekuzidi kila kitu. Mimi nimekuzidi mpaka dhambi. Sawa wewe lofa. Sema unachotaka kusema. Unataka kusema nini?
yani haya makusudi tunaofanyia humu ndani sijayapenda.
Nyoosha maelezo. Unataka unitaje mimi kwenye kesi yako ama unataka uzungumzeje? Nyoosha maelezo.
Yaani ninachotaka kuzungumza kwamba mimi sijapenda ninachofanyiwa humu ndani.
Hujapenda nini?
Vitu vyangu vyote ninavyoweka sawa nakuta vimeharibiwa.
Umewaambia watu wangapi pale ndani?
Mimi nishasema humu, lakini wengi sana, kuna mtu alisema kakuona wewe. Sasa sijajua kama ni kweli au vipi.
Ndio maana sasa mimi nitaka uende direct. Yeah, it's me.
Kwa hiyo kumbe mzee ndio unanifanyia makusudi.
Call me Nanga. Sio makusudi. Huo ni utaratibu niliojiwekea. Sio makusudi. Huo utaratibu.
Labda sababu ni nini hasa ambayo mimi mpaka unanifanyia makusudi yote ya mzee?
Wewe ile nyumba ya babako. Eti, ile nyumba ya babako.
Ya kwako.
Ile nyumba kuna mtu yote kanichangia pale, labda kaleta mchanga, kaleta simenti, nilivyokuwa najenga wewe ukaleta maji. Nani kafanya hivyo? Ina maana wewe umezurura huko, babako kashindwa kujenga mjini, mamako kahangaika hangaika wewe, kashindwa kupata bwana wa maana, akapewa nyumba mjini, watoto mkazaliwa kwenye nyumba mkalisi, mmekaa mnahangaika hangaika maguniani, mnakuja kupanga nyumba za watu, ujui ile nyumba ina gharama kiasi gani. Wewe ile nyumba unaweza kukaa kwa 25,000. Unakaa unafunga gate kabisa 25,000 wapi? Kama mimi sijakustiri mwenda wazimu wewe. Alafu unashindwa kusimama kama mwanaume, unaleta mambo ya kishezi mshezi kabisa. Wewe kufanya vitu vya ovyo wewe. Wewe kufanya vitu vya ovyo.
Umefanyaje sasa mzee wangu?
Ehe, safi. Nilikwambia kila Ijumaa mimi nina marejesho. Nilikwambia sijakwambia?
Uliniambia.
Na nikakwambia kwenye rejesho langu imepungua buku 1000. Buku. Ukasemaje? Mzee nakuzingatia. Ulinipa?
Hapana, lakini mzee si mambo yanaingiliana mzee.
Ulinipa? Ulinipa?
Lakini ndo kweli makusudi ya ndala zangu mimi 6,000 ndo kweli nimekuta zimekatwa katikati.
Kwa hiyo wewe ehe.
Sasa 1,000
Bado sio ndala tu, ni maisha yako yatakatwa kati kati. Yaani umesikia ili beef dogo litaendelea milele na milele milele na milele milele na milele milele na milele. Ili beef halitaachika kabisa, nakwambia. Wewe ukaninyima mimi buku. Wewe unaninyima mimi buku. Mimi buku na sio buku tena, sio buku nilikuomba la starehe. Nimekwambia kabisa jamani, hilo buku mimi hivi unavyoniona nadaiwa rejesho Ijumaa, tena nilikufuata Jumatano. Ina maana nikakuacha Alhamisi, Ijumaa.
yani
Alhamisi kupata jelo unaweka, Ijumaa kupata jelo unakuja unanipa. Si ndio ilikuwa hivyo?
kwa
Ukaniona mimi rofa, alafu ulivyokuwa mjinga sasa. Mimi nimekuomba buku. Ukajizungusha we, ukajizungusha we, ukajizungusha we, ikaja bodaboda. Ikamshusha mdada mbaya, amuendani, mwanamke ana kichogo, mwanya kama mfereji. Hii. Alafu eti umeenda kununua chipsi. Na nilivyoiangalia ile foili vizuri, nilivyoifuatilia ile foili vizuri. Mi zamani si nilikuwa sniper.
wewe
Mi zamani nilikuwa sniper, mimi naweza kufanya investigation.
Nilivyofanya investigation kwenye ile faili nimegundua umenunua chipsi ya na kidari. Kwa hiyo umetumia 5,000 kwa ajili ya mwanamke, umeninyima mimi buku Father House.
Hamna, sasa ile ilikuwa hela yake. Kwa sababu yule kaja na nauli yake.
Hela ya nani?
Alafu ile mimi so mzee wangu,
Ehe. Kwa hiyo ulishindwa kumwambia sasa, katika hela yako naomba buku nimpe Father House. Uone kama ungecheza kama Pele.
sasa mzee wangu si vitu vidogo hivyo ndo kweli kunifanya makusudi yote.
Unaama. Unaama.
Makusudi yote.
Unaama. Yaani ukitaka kuona hii makusudi yaendelee pale, kile chumba kiache. Ama bwana mdogo, ama.
Mzee wangu kodi yako si nakulipa lakini.
Wewe unafikiri kwa ni swala kodi? Tunapoteza ujamaa. Sisi wa Afrika, kama wa Afrika tunatakiwa tuishi kijamaa. Sasa wewe unaposhindwa kuwa jamaa, ina maana wewe huwezi kuwa mwanaume. Mimi nakufundisha wewe principles za wanaume. Kuna leo hapa kwangu umepuyanga. Kuna sehemu nyingine utaenda unatakiwa uishi kama mwanaume. Mwanaume mwenzako anapokuwa na changamoto, wewe kama mtoto wa kiume unatakiwa usave haraka. Yaani hiyo mimi nakuelekeza. Unatakiwa usolve lile jambo ili mwanaume mwenzio asidhalilike. Kwani wewe unapenda wanaume wabaki nusu duniani hapa?
Hapana.
Kwa nini sasa? Sasa mtu akapoteza utu wake kwa sababu ya 1,000.
Sasa mzee wangu kwani ngoja.
Ulishindwa vipi kupambania mwanaume mwenzio? Ukimwona anafedheheka, pambania kombe, uhakikisha anakaa sawa. Yule ni wewe. Wewe kuna mtu akwambia wanaume tuko tofauti. Sasa wanaume wote ni wale wale, wanaume sisi letu moja. Unakaa wewe unafikiri haya, ningeshindwa kutengeneza guest, ningeshindwa kutengeneza bar, nimetengeneza nyumba za kuwastiri marofa kama nyinyi.
Naweza. Naweza.
Wewe nyumba hiyo kakae kwa 25,000 siku 30 wapi? Alafu nachukua kodi ya mwezi mmoja. Kuna muda mwenda azimu mwingine yule mlevi anapitisha mpaka miezi 6. Sio kuna nimegombana naye. Mwanaume yule kuna siku ataokota fuba, wote tutashangaa pale ndani. Usimdharau mwanaume anayepumua, mwenda wazimu wewe.
Sababu huku tu mzee wangu, yaani shilingi 1000 kweli ndio kunifanya makusudi.
Alafu nikiwa naongea usipende kusema buku kama dogo. Ndio nakuelekeza. Usije ukasema buku kama dogo. Ili buku ambalo leo unalidharau itafika 2060 utakuja kusema kwamba watu walikuwa wananunua sijui nini kwa buku. Mwenda wazimu wewe, mafuti mafundi.
Mzee unaishi kikoloni kweli?
Nani? Nani anaishi kikoloni?
Unaishi kikoloni.
Ili nisiishi kikoloni natakiwa niishi vipi? Ili nisiishi kikoloni?
Si hivi kwa usawa unaniambia tu, kwani mpaka unifanyie makusudi yote haya mzee wangu?
Wewe ukiambiwa kwa maneno, unajua nyinyi kuna watoto. Wewe ujue ni broiler. Wewe kama kuku broiler. Kama mna utindio wa ubongo hivi, akili zenu haziko sawa. Mara ngapi nilikuwa nakuelekeza hivi vitu vinaenda hivi, hivi vitu haviendi hivi, hivi vitu vinaenda hivi, hivi vitu haviendi hivi, lakini wewe ushakuzingatia. Nilipoanza kutake action, kuna wanafunzi wanatakiwa wafundishwe kwa vitendo. Ndio wewe, ndio maana nikawa nakufundisha kwa vitendo. Nikiona sendo mpya kaba, nikiona sijui nini mpya kaba, nikiona sijui nini kaba. Na ndio maana nakwambia kuna siku utalaza kichwa chako kia salasala, nywele kaba, kipara. Ila ama bwana mdogo, sawa? Ama pale uame bwana.
Haya maisha tu.
Uame maisha na mimi ndio maisha ninayo. Mlaumu baba yako ushindwa kuwa na nyumba mjini huko wewe.